Sasa saa ya kwa shangazi. Kwa heri watoto, kwa heri watoto, tutaonana kesho.
Kaka, utaumiza watoto jamani, shida nini?
BAMDOGO NYAU, oh nyau, ae, eh, eh, eh. Ndege mjanja unaswa kwenye tundu bovu, wahenga alisema za mwizi 40.
Kwanza kabisa ni kuombe radhi. Nimeingia hapa bila taarifa, hakuna cha simu, hakuna cha mawasiliano yoyote. Kwa sababu gani? Mi watoto hao nimewachoka. Nyinyi niwezi kuwaambia tu kwamba hapo mmefika. Kwanza mko kwa shangazi. Shangazi pia ni baba vile vile. Kwa hiyo hapa jisikieni mko nyumbani. Kwa sababu gani? Hapa kama kule mlipotoka kunifanya fujo kule, hapo vile vile, na nataka matokeo yale mlikuwa mnanifanya kule yale, naomba mumfanye na shangazi yenu ili akae ajue kwamba kumbe sisi kuna vitoto kuna vibiliti. Mnanielewa vizuri eh? Dada, sisi tumezali utuku mtu hizi tuku mtu tatu. Sasa kaka kaondoka, tuachie hivi vimende hivi, katuachie tupokezane kuwalea wenyewe. Mimi nimekaa nao kwa muda huu sasa hivi naona imefika mwishoni, nitakaa na vitu moyoni, nitavitoa, nitawatukana watoto matusi ya nguoni hawa watu nifikiri mimi vibaya. Sasa naomba chonde chonde watoto wanisaidie kuwalea. Walikuwa watatu, kuni nimwache mtoto mmoja miguu minne yule pale, na hawezi kuishi naye kwa muda wowote ule, kwa sababu ukimpa chakula anakula, anatulia pale, haongei chochote. Lakini hawa kunela wananela vizuri tu, wanashiba, lakini hapa moto kunifuatilia kitu kilicho ni zaidi. Juzi kati tu hapa wamenifuata mpaka Mbasa kule, wamenifuata kwenye mitikasi yangu tu, nilikuwa na kitaulo changu hapa na mtoto mmoja wa chuka niambie, Nyau, nataka unifundishe. Unifundishe nini? Mambo ya mapambo. Nikisema sasa kwa sababu kule kuna fujo fujo, nikamwambia nimpeleke pale Mbasa pale. Watoto hao wametokea hapa, wameniharibia mifumo yote ya kwenda kumfundisha mtu mambo ya mapambo na nani hawa. Lakini hawakuishi hapa tu, mambo mengi wamenifanyia.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Babako nimemkuta? Sina kuuliza.
Kibao.
Naam.
Baba yupo. Kasafiri muda tu.
Kasafiri kwa muda gani na wakati nimewasiliana naye?
Elewa Kiswahili, baba hayupo.
Sawa.
Nasema stop. Mama Amina. Kibao na mwenzako kichogo dinde, nipo sipo?
Upo.
Nipo sipo?
Upo.
Alisema nyinyi mimi sipo nani?
Huyu.
Nani kawapa ujasiri wa kusema BAMDOGO NYAU hayupo?
Huyu.
Mnataka kuninyima mimi uloda? Eh? Uloda mtanipa nyinyi? Nyinyi hamjui kwamba mimi nikikosa mambo anashindwa kupumua? Eh? Shut up mouse. In the process of progress. Photograph. Mna akili nyinyi? Nyinyi hamjui kwamba huyu mama yenu mdogo, hamjui? Ndio amekwambia mimi sipo. Nyinyi watoto nyinyi mnanitakia nini kwenye maisha? Nyinyi hamjui mimi siwezi kupumua bila mambo haya.
Ila wasamehe tu, hao ni
Hamjui kwamba siwezi kupumua bila mambo haya. Wewe. Nyinyi watoto nyinyi mnachukuliaje? Mnachukulia baridi?
Baby, utawaua watoto mbele yangu.
Ani, mimi watoto hao wananichosha kwa sababu gani? Unaona mpaka msuri unakaa vibaya. Mwisho hapa niwapige pige muone makolo kwenye mwanzo kucheka. Ndio mnachokitaka hichi. Kila siku mimi nafanya kuwapiga hao watoto hao, mimi nawanyokoa. Kutu kutu kuwanyokoa watoto hao, lakini kunyoka wanyoka. Ukisema watoto hao unakosea, hao watu wazima. Chakula ninachonela mimi na wao wanakula hicho hicho. Ni kila kilo na wao wanakula kilo. Huwezi kuamini mtoto huyu kilo anamaliza huyu. Ana utoto gani huyu?
Si bado mtoto.
Leo hii mkasema kwamba Nyau yupo. Mimi jinsi nilivyong'ang'ania kukupata Facebook. Wananichosha kweli. Sasa naomba uingie ndani mara moja, niko na kazi nao hao. Nakuja baby mada. Ingia ndani usione mimi ninavyo. Nakuja. Niko na kazi nao hawa. Ehe, watoto wazuri. Yaani nyinyi mlitaka mimi leo nisipate, si ndivyo eh? Sasa hapa leo wote tunacheza Kisantiago. Tunakwenda Kisantiago, tunarudi kichilichili. Nyanyuka. Fanya haraka. Changamsha makalio haya, kinyesi kisigande. Simama hapa. Naoneni mnichoshe ndani huku nisifanye kazi nzuri. Rudi huku. Tai hapa. Tunakwenda Kisantiago, tunarudi kichilichili. Weka hapa, luka kichula chula. Kule juu. Twende Kisantiago.
Adasko Mtumbaa.
Kisantiago, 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 Kisantiago. Utigenda, uturudi, utigenda, uturudi, utigenda. Sawa. Hii nimewaonjesheni tu kama ladha. Sawa? Nyinyi mnajifanya wajanja sana kwenye maisha. Nilikuwepo sikuwepo? Angoja kwanza Foxy. Wewe waache tu, mimi nawapa mwenyewe tu adhabu yangu mwenyewe. Nilikuwepo sikuwepo? Shit. Haya. Weka pale. Weka mguu mmoja juu, mguu mmoja juu hivi mpaka natoka ndani. Kaa pale. Simama pale. Hivyo hivyo mpaka ninapotoka ndani. Sasa ole wake mtu ashushe. Sema hapo Kisantiago, Kisantiago Chile.
Kisantiago, Kisantiago.
Chile.
Kisantiago, Kisantiago.
Wewe unalia nini? Kisantiago twende.
Kisantiago, Kisantiago.
Chile.
Kisantiago, Kisantiago.
Chile.
Kisantiago, Kisantiago.
Sasa hapa mtaimba mpaka mimi nitakapotoka ndani.
BAMDOGO nyau, oh nyau, ae, eh, eh, eh. Ukikosa huruma, unachotenda ukioni, waweza fanya unyama, na weweka mfukoni, na waweza chiti hata dhahiri, tena kwa ujasiri, bila kosa, ili mradi visa.
Kwa hiyo naomba shangazi, nisaidie kulea watoto hao. Mimi nimechoka.
Sasa kaka, unanileteaje hawa watoto? Mimi nawaleaje na ikiwa unafahamu kabisa mimi sikaliki hapa nyumbani. Misafara kila wakati, na hata hivi nimerudi tu kidogo hapa, yani nina kama wiki moja tunaondoka tena. Nataka nitoke, naelekea huko Kenya. Sasa watoto mimi nawaleaje?
Dada, wewe kama utuli, mimi mwenyewe situli vile vile. Ninavyokuambia kiguna njia. Sasa mimi safari yangu si kama ya kwako. Wewe mseme unaenda Kenya.
Mimi siendi huko. Mimi safara yangu huko Idindi huko. Nikienda michenga kule kwa ndugu zangu kule kwa shamba guzi michenga kule. Naenda kule nalima lima. Lakini mimi mwenyewe na misafara yangu. Kwa hiyo nimekuletea watoto hao pia unisaidie. Kama misafara yako wiki mbili tatu hizi unavyoondoka, watoto hao uwe nao. Unaweza kuwafungia ndani, wao wanakata siku tatu awali, hawana shida hao. Wanaweza kukaa tu. Kwa hiyo hata mimi nimekaa nao, nawafahamu vizuri. Dada, tusaidiane kulea watoto hao. Nyinyi msiniangalie kwa huruma. Kule hamwezi kurudi. Kwa matendo yale mlionifanyia mimi, kuniharibia mitikasi yangu kwenye mingo. Pale hamwezi kurudi. Sawa? Mkae na shangazi yenu eh? Mumfanye kama vile mlivyokuwa mnanifanyia mimi. Mumfanye vile sawa sawa. Kwanza wewe hapa. Unaona? Nitapasueni vichwa hivi. Sawa? Mufket, mushkere. Dada, goodbye.
Sawa ba mdogo, si tumekubali kuishi kwa shangazi. Na huko nakwenda kuwa makini.
Kwama! Unakwenda kuwa unafikiri mimi naenda kuvuka barabara? Napitia hapa njia ya mkato hii. Siendi kuvuka barabara, kuwa makini na kitu gani? Naenda tena, naenda kuishi kwa amani tu. Nyinyi mlikuwa mnanibana bana sana kwenye mitikasi yangu.
Hiyo tabia unayoifanya acha. Unaniangalia? Hiyo tabia yako kuingiza ingiza wanawake wa kila aina acha.
Komeni! Tabia kuingiza ingiza wanawake nyinyi ndio mnanitongozeaga. Ili mnichome hapa nionekane mimi kwa dada malaya. Tabia kuingiza wanawake wale sio wanakuja kutengeneza nani kule. Mimi naweza kuosha vyombo, sio wanakuja kunisaidia kuosha vyombo. Anga sura hii.
Mungu wangu, nafanyeje mimi?
Yule kaondoka.
Na nyinyi hebu nyanyukeni hapo. Mnamjibu vipi baba yenu mdogo mbele yangu huku nasikia? Kumbe naye sema ni ya ukweli. Sasa huo ujinga wenu kama mlikuwa mnamfanyia mwenzenu huko huko. Aya, chukueni hivyo vibegi vyenu, piteni hapo, mtakuta chumba hapo mwishoni mkakae huko. Fujo tu watoto wadogo. Tabia zenu zinazidi za ajabu ajabu, utukutu tu.
Ha? We shemeji.
Niambie shemeji.
Safi. Huku mwenyewe.
Ndiyo, niko mwenyewe.
Sasa Tabi kaenda wapi?
Tabi ameenda kwa wakala kununua luku maana umeme umeisha.
Manake nilikuwa navizia sana kuona ile muda mrefu kweli. Kaenda kwa wakala chini kule. Hesabu ya haraka haraka nikiminimize pale. 3 nagawanyika kwa 10. Anaweza kurudi baadaye sana. Sasa yule hawezi kurudi saa hizi mpaka kwa kwenye luku kule mbali sana. Shemeji, we hapa wewe umeolewa,
Hapana, bado sijaolewa.
uko single. Mimi nimekuuliza hivi na makusudi yangu. Kwa sababu gani? Mimi hapa mimi unavyoniona hapa, Tabi hata simuelewi sana. Yaani kuna namna anaingia, kuna namna anatoka. Sasa wewe nikuangalia hivi naona kasura kako haka. Yaani ulikuwa mtu wa kuvutia sana. Kwamba hatuwezi kupata. Shemeji, yani haraka tu. Unajua mambo haya tukishikuwa watu wazima, haina haja ya kuzunguka kuzunguka sana. Tunaenda tu kwenye point kwamba mimi na wewe, wewe kuwa mjanja kwa sababu mimi hela sana nazo. Kwa naweza kukuona tu. Yaani msimu mmoja, msimu.
Shemeji, mimi naogopa. Maana Tabi namjua ni mkorofi, akija kujua hili jambo kitu atakachokifanya
Ndi yule mkorofi, lakini kugundua inakuwa si rahisi. Kwa sababu gani? Kutoka hapa mpaka kwa wakala ni mbali, na yeye kuendesha baskeli hawezi. Na hapo mapikipiki ni mimi mwenyewe nimetoka huko, mapikipiki hakuna. Kwa hiyo atatembea kwa mguu tukomanga, arudi saa hizi baadaye. Kwa hiyo tunaweza kumaliza tu. Shemeji, mambo hayo hataki sasa mara chumbani mara wapi, hapa hapa sebuleni, yani msemaje hapo?
hataweza kujua kweli hili jambo.
Hawezi kujua. Hii inakuwa siri yetu baina yangu mimi na wewe. Put it the way.
Fanya.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Toka lini umekuwa mchungaji?
Mke wangu nilikuwa namuombea mwenyewe ameniambia ana pepo punda, yani jini maaba.
Toka lini umekuwa mchungaji? Nawe kaa na wewe. Mlikuwa mnafanya nini?
Hamna, sisi tulikuwa tunaongea.
Mlikuwa mnafanya nini?
Tulikuwa tunazungumza tu.
Yani
Nimewasikia mazungumzo yenu yote. Yaani wewe huyo ndio anakushawishi, si ndio?
Hamna.
Toka, toka, toka.
mke wangu ni kwamba nisikilize kwanza.
Toka, toka, toka. Yaani sikutegemea rafiki yangu kama utanifanyia kitendo kama hicho. Yaani wewe kunifanyia hivyo, unanipaka mafuta kwenye mgongo wa chupa. Sikutegemea kabisa.
Lakini mke wangu mambo haya kuelewana.
Kelele na wewe. Kwa wewe kuelewana nini? Mbona mmefanya kitu kizuri humu ndani au? Yaani sikutegemea kabisa. Sitokuja kuamini katika maisha yangu yote. Yote sitokuja kukuamini. Toka!
Mimi naenda, tutakuja kuonana mtaani. Yaani siamini kabisa. Yaani unaweza kunifanyia mimi hivi kweli?
Toka, nenda huko, toka.
Yaani umetoka kabisa, mimi tumetokea wapi?
Ndio, toka.
Kwa sababu ya mwanaume tutakutana mtaani.
Toka. Ndio.
Kwanza mwanaume mwenyewe malaya tu huyo, tutakutana mtaani.
Kama yako kuja kufanya nini? Kama mama yako kuja kufanya nini ndani?
Lakini si uliniita mwenyewe? Si uliniita? Kwani mimi nijileta mwenyewe hapo?
Sasa ndio kuja kufanya upumbavu, ndio kuja kufanya upumbavu wenu.
Uliniitia nini? Uliniitia nini? Sawa, naenda, ila tutakutana.
Toka bana. Toka.
Sawa, naenda.
Ndio
Wewe
Ila
nenda.
umeambiwa uondoke, wewe umeambiwa uondoke.
Ndio nenda.
Nenda.
Kama yeye ulikuja kufanya nini humu? Kama yeye ulikuja kufanya nini humu? Muone kwanza.
Umalaya tu, kazi umalaya tu, kudodewa. Pie. Mke wangu na wewe nao umezidi. Marafiki zako unakuja nao vitaiti vimebandana hivi vinapita hapo kwenye nani hapo katikati mimi na
Kwenda kwenda ndani kuna wewe usinikere mimi. Twende.
Kwa hili swala naona tungetumia dawa ya kukoroga na then tumweke upofu.
Sawa kabisa.
Yani, lakini safari hii kazi hii utanilipa milioni 5.
Ngogo. Yaani kweli milioni 5 ndugu yangu. Kaa ukijua kuwa mimi mpaka sasa hivi hapa ndio unapambania na mwanangu naye apate kibanda. Eh? Alafu pia kumbuka kuwa mimi ni mteja wako. Ila zangu nyingi sana umekula wewe kwa ajili ya hii issue. Naomba nipunguzie tafadhali.
Sio kama nakupiga, lakini hii dawa nayotumia saa hizi nimeigharamia kwa muda mrefu sana, lakini pia niliitumia mwaka 2019. Sawa? Kwa mama Chibutu alikuwa na issue kama hii, lakini akafanikiwa.
Dada wenyewe unaye hapo?
Dawa ninayo. Sawa, mpaka naamua kufanya haya, maana dawa ninayo na mamako anajua vizuri. Sijawahi kufeli.
Sikiliza nikwambie Ngogo. Haina haja tukae sana. Kila mtu anayepita ajue mimi na wewe tunajadili nini. Si unajua hivi vitu ni nyeti. Eh? Mimi nitakupa milioni ngapi? Milioni 3. Wenyewe waliosoma wanasema no discussion. Ukimwona mtu anaongea Kiingereza wakati hajasoma ujue anamaanisha. Kwa hiyo naomba tu nisaidie hizo milioni 3. Tafadhali nakuomba.
Sawa, lakini utaongeza moja. Unakumbuka na kudai. Tunaunga, tunamaliza tatizo.
Yaani Ngogo, tunaweza kukumbushana tena madeni. Nisikilize nikwambie. Hii issue ikitiki, nakupa zile milioni 3. Na kuhusu habari ya hiyo milioni yako moja, tutakatana mbele kwa mbele. Kwani mimi Na wewe ndio issue ya mwisho. Kuna madili hivi. Kuna wajinga wajinga hivi. Top top nakupa hiyo milioni 3. Lakini na dawa ya kumzindua ili aone tena, si unayo?
Ah, sasa nitengeneze nishinde kubomoa. Kazi kutengeneza, kubomoa ni rahisi tu.
Sasa tumalize hivyo. Sawa? Na hizo milioni ngapi? Milioni 3. Na nitazidi kukuletea madili zaidi ya haya. Hela zangu utakula mpaka uchoke.
Kazi imeisha.
Ah, nashukuru.
Sawa.
Karibu sana mama.
Asante mwanangu. Nashukuru.
Karibu mama.
Asante mkwe wangu. Unaendeleaje?
Ah, mi si jambo, si jambo hivi basi, japo kuwa bado hatujapata solution. Bado hatuja. Ah, hivyo hivyo nasali, siku nyingine naenda kanisani ili tu Mungu atanisaidia tu kwenye majambo yangu. Sasa hivi sifanyi kazi sana sana. Sasa hivi nimemwacha tu boda boda yule ndiye ananiletea hela. Sifanyi kazi sana kulingana.
Pole sana mkwe wangu. Lakini tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu. Siku zote methali inasema kabla hujafa hujaumbika. Lakini kitu ninachokuomba mwanangu, naomba tujitahidi sana kumuomba Mwenyezi Mungu. Unavyoniona hapa mamako, silali usiku mzima na kesha kukuombea. Alafu nafikiria hivi mtoto wangu amepata mkosi gani? Bwana tu wa kwanza anapata majaribu kama haya, naumia sana mama yenu.
Amina mama, amina.
BAMDOGO nyau, oh nyau, ah, eh. Ndege mjanja unaswa kwenye tundu bovu, wahenga alisema za mwizi 40. Oh, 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 oh. Ukikosa huruma unachotenda ukioni, waweza fanya unyama na umeweka mfukoni, na waweza chiti hata dhahiri, tena kwa ujasiri bila kosa, ili mradi visa.